To Kulukulu TV, our guest for today is one of the most iconic superstars. He survived child labor, Labor Day, and labor pain. Welcome to our show. Abdi, how did your journey start?
My journey started when I was born. Mamangu akiona mimba yangu akifikisha 9 months, alikuwa so broke that ilibidi nimeextend kukaa kwa tumbo for 4 months.
That's so sad. Where did you grow up?
I grew up in Mau Forest, then tukafukuzwa tukaenda Congo Forest, but baadaye nikajikuta Nakuru.
Na challenges ulipitia that time ni gani?
Challenges zilikuwa mob. Sikuwa na kiatu, nilikuwa napaka glue chini ya mguu, then nashikanisha hivi na inner sole natembea. Then kuna time tulikuwa tunakosa food, then ilibidi hata kuna day nilistarve, nikakula ugali na supu ya jacket.
Nilisoma article fulani kwa Daily Nation ilikuwa inasema you used to spend most of your time in the toilet while in school.
Yeah, sure.
But why?
See, I was completing the meaning of the word school.
How?
If you look at the word school, the S is for the staff room, the L is for the lab. Hapo katikati nini inabaki?
Choo.
Exactly.
That aside, I heard you broke up with your long-time girlfriend. What happened?
Ai, unajua dem yangu anafanananga na Desagu. Umeona? Alafu dental formula yake ni crossbreed ya mtu na kobe. So, kuna day alinibuyia gift. Nikamwambia, "Babe, thank you. Mola akubariki." Akadhani naongelea hizi mwalasi zake.
Niliona alikutusi kwa interview last week.
Oh, ile radio.
Eh.
Unajua kuna time aliniambia to rate her out of 10. Nikasema ka 9. Akadhani naongelea hizi ka 9 zake.
Crazy. What can you tell her in this camera?
This one or that one?
This one.
Okay. What I can tell you is that unasemanga wewe ni shit na huwezi tandika kitanda. Na ile day nilisema uliniambia which car brand you are, nikasema BMW, nilikuwa nadanganya. Wewe ni lori iko na mguu ya suitcase. And then ile time Valentine uliniambia to rate her you out of 10, nikasema 10 over 10, sikuwa namaanisha wewe ni hot. Unafanana na Willis Raburu.
Thank you for coming to our show.
I'm very grateful. Na umeharibu hewa.